Mzee, njoo mara moja. Ndio.
Achana nayo.
Nakuomba mara moja.
Mimi?
Ndio. Karibu kae.
Hamna bwana, naenda zangu gym hapo.
Wala una haraka sana?
Naenda gym, unajua wazee wa push up sisi mazoezi, tunatafuta six pack.
Kaa basi niongee nawe mara moja.
Ah, hamna bwana. Mimi.
Yaani kuna mtu nilikuwa namwangalia hapa, nimekuona wewe, yani moyo wangu umesema safi, hapa nimepata mtu wa hakika kabisa. Karibu kiti.
Sasa unajua sisi mazoezi sio kwa vijana. Hata sisi wazee tunatakiwa tutafute six pack.
Ila wewe sio mzee, unajua ni maisha tu. Yaani wewe bado kijana kabisa.
Oh.
Yaani bado sana.
Ukija kuangalia mimi sio kweli, mimi sio mzee. Mimi nina miaka 90 na kitu. 90 na kitu.
I say.
Mimi vita vya maji maji tunapigana pale Kenya. Tulipigana sana vita vya maji maji. Mimi ndo nilishika dumu la maji pale nikawa namwagia watu.
I say.
Tayari.
Basi wewe bado sana, yaani bado ni kijana sana. Sasa sikia, mimi na issue moja. Nimekuona kijana, unajua umri wako ni kijana bado.
Mimi kijana, sijazeeka kabisa.
Wewe bado hujazeeka.
Mpaka naenda gym.
Mimi unayeniona hapa ni mfanyabiashara mkubwa sana. Namiliki migodi yangu huko Shinyanga pale. Kwa hiyo nilikuwa na tatizo moja tu. Nilikuwa nataka mtu wa kunisimamia.
Sasa mama, mimi nimesoma la nne la ukoloni na migodi wapi na wapi. Unataka nikaangushe hiyo migodi tu?
Hapana, hapana. Unajua kazi, hakuna mtu ambaye anajua kazi. Kazi utafundishwa. Ukifika pale mimi nitakuelekeza kila kitu. Ila kutakuwa na swala hili moja.
Moja.
Ni lazima mimi na wewe tuwe mume na mke.
Sasa hapo nafikiria sasa mume na mke hapo. Naona sio kitu kizuri sana kutokana na umri wako na wangu.
Hapana, hasa sio kizuri, mimi si ndio nimekuchagua. Unajua zile kazi lazima msimamizi hawe mume wako. Sasa utakapokuwa sio mume wangu, yanaweza kutokea mambo ya kutokea. Si unajua mjini hapa tena? Kwa hiyo lazima uwe mume wangu. Unapofanya kazi unajua kabisa unafanya kazi kwa mke wako.
Sawa, sasa unajua mimi mzee.
Ehe.
Sema nichange change hela, nilete kwenu bangu, nilete mahali, mimi sina hela. Na wewe jinsi ulivyo mali yako milioni 10. Si bora nikipata milioni 10 si ninunue ST tu nifanye Uber nimpe kijana alete hela nyumbani.
Hapana, yani mambo ya mahali mimi kila kitu nitamaliza. Kila kitu utamaliza. Yaani ninavyokuambia hivi na maana mipango yote nitaweka sawa. Kama ni mahali nitashika hela nitawapelekea wazazi. Mambo yanamalizika, tunaanza kazi.
Hapo sasa ndo nimekuelewa. Sasa tufanye mimi mnakuwa kibenteni.
Huwezi kuwa kibenteni.
Ndio nakuwa kibenteni, siku naweza kuambia osha vyombo, nipikie.
Hamna.
Ndio.
Hapana bana.
Maisha.
Karibu sana.
Yaani kibenteni mtu unaupata uzeeni. Kweli Mungu amtupi mja wake. Miaka 7 natafuta ukibenteni sijawahi kupata.
Kweli? Basi umepata. Umepata wewe tu sasa.
Ushakuwa mumeo tena.
Unahitaji, naona tumia.
Natumia, kwani situmie? Ushakuwa mumeo tena.
Basi atakuletea basi mhudumu. Mhudumu.
Babu, hebu changamka bwana. Fanya biashara hapo slow, fanya biashara unakuwa slow.
Samahani kiongozi.
Sasa maana unatakiwa ufanye haraka. Hizi biashara zinahitaji fast, fast way, fast fires. Unakuwa slow slow.
Ah, basi mzee samahani, nimekuja
Huwezi kumuita mume wangu mzee. Huyu ni shemeji yako.
Bitozi.
Sema shemeji.
Shemeji.
Bongo.
Karibu shemeji, si tukuhudumie nini?
Mshege ili sitaki chochote.
Msamehe mume wangu.
Sitaki chochote.
Hapana, msamehe. Akuletee soda tu.
Sasa una fresh hapo.
Fresh.
Achana na ile ya zabibu, kuna ile ya embe ile vidogo vidogo hivyo.
Oa, shemeji eh?
Ndio.
Shemeji hapa hamna fresh.
Basi soda makemiko hayo unajua.
Mletee tu soda, mletee soda. Si utakunywa soda shemeji. Maana mimi hamna bana.
Sasa leta soda.
Ya moto.
Mletee tu soda. Ya baridi, ya baridi. Mbona nataka kunizeeshea jamani, ya baridi. Usijali.
Shemeji huyo. Shemlake.
Na tukifungua baa yetu hamna kumwajiri. Mimi nilikuwa nafikiria tumwajiri kijana. Tukifungua baa yetu migodi ikitiki hakuna kumwajiri mtu kama huyu.
Kabisa. Maana anadharau sana, anadharau. Huwezi kuita wewe sijui nini.
Pale katika migodi umeweke katika masuala ya hela. Uko vizuri sana. Chupa hizi hazifanani. Unaona ina mistari ya huku? Afu hii ina mistari ya huku imemwagika. Niletee chupa kama ya bebi wangu hapa.
Ah, yaani zote ni Pepsi. Umeona eh? Mueleweshe shemeji kwanza. Eh?
Basi usijali mume wangu. Tumia tu, haina tofauti, testi ni zile zile.
Sawa.
Au ataka akufungue
Sawa basi, wewe si mtoa huduma, sio toa huduma, ondoka zako bwana.
mkihitaji kingine
Sawa, asante.
mzee, shemeji.
Shemeji.
Ah.
Sasa bwana, hizo biashara za migodi tunaweza tukaanza lini?
Hiyo ni ina maana hivi ninavyo tukimaliza hapa kunywa, tuende tukaandikishane mikataba, tukimaliza wiki ndani ya wiki hii tunafanya ile swala letu la kuoana la ndoa, mambo yanaendelea.
Yeah. Hapo kwenye swala la ndoa sasa hapo inabidi niwaalike marafiki zangu. Nitamwalika Victor, Bongwa, Ngomo na Stabeni.
Hapo sawa. Basi haina shida, ngoja niende basi uone mara moja.
Ah, wewe nenda pia, mimi nipo hapa.
Sawa. Angalia hapa, unajua hapa wahudumu wanaweza kuweka vitu kwenye masoda soda.
Ah, mimi nipo, wahudumu hapo wakorofi wakorofi sana.
Sawa.
Sawa, I love you.
I love you too. Mwah.
Aya. Ngoja nipishe mie. Kupendwa ni huku, kupendwa kuheshimiwa. Yaani muda mwingine Mungu anakusukuma sukuma tu. Hujui hata unaenda wapi, hujui unaelekea wapi, kumbe unaenda kukutana na watoto wazuri. Ah, cheki tanda mwana. Cheki. Ah. Mimi nakuja hapa nikajua yule mtoto container ya Bakhresa imepakia maji katoni inapeleka mikoani. Kumbe mtoto wa kike katulia kwenye kiti. Mungu hatari.
Shemeji.
Kuwa na heshima. Chanisoma. Unapokuja hapa shemeji, nyenyekea, kuwa mstaarabu, kuwa mtulivu.
Sawa.
Unajua mimi nimempata vipi yule? Unajua namgaramia vipi yule?
Kwa shida.
Nimekaa pale nimekuona jinsi unavyoongea na mke wangu. Unaongea na kabisa kiromantiki, unajiachia.
Hamna, alikuwa tu kuna mambo ananiuliza uliza.
Na kuchana tu. Yule demu wangu hapendi wanaume weusi. Kama unaleta shobo punguza. Hawezi kukukubalia.
Ndio choniitia.
Nipe tishu.
Tishu zimeisha kiongozi.
Tishu zinaishaje sasa? Tishu zinaishaje? Eh? Hebu toka hapo unanitia kichefuchefu. Toka hapo.
Samani. Yaani angekuwa kabisa. Shemeji.
Alafu nitaka nikuje sasa hivi nikuulize. Hivi vyoo vyenu hapa vipo mbali sana eh?
Hamna, vipo nyuma tu hapo.
Nyuma hapa sio mbali.
Eh. Sasa shemeji, hela ya vinywaji. Soda mbili, buku.
Ngoja, subiri kwanza, subiri dakika 5.
Ah, yaani dakika tatu tunamsubiri nani tena?
Wewe subiri dakika 3, kwani shida nini?
Tunamsubiri nani? Kama yule pale kaondoka. Hapo hizo soda zote si umeua wewe, yule si alibaki alikunywa tu hadi hapa. Umemalizia wewe.
Hebu sikia, sikia.
Buku tu.
Nisikilize sasa, nisikilize. Yule kaniambia mimi kaenda chooni. Tenzama. Mimi hapa ndo namsikiliza yeye, twende katika masuala ya migodi tukasaini.
Migodi? Ana migodi yoyote yule mdangaji mmoja tu hapa.
Nisikilize, nisikilize. Tenzama. Mimi mreda akaniita hapa, akanipanga. Akaniambia kwamba kuna masuala ya migodi anataka mimi anioe niwe mume wake.
Babu, yule pale mdangaji tu. Ushaelewa eh? Alafu wewe ngetu hiyo hela mimi nichekeche zangu nikapiga mahesabu yangu au usanzue.
Sasa hela ipi sasa, hela ipi?
Kwani soda kanywa nani hapa? Na nimeambiwa analipa nani?
Mimi simjui yule dada.
Alomshobokea mwenzie nani? Wewe unaitwa.
Mimi simjui.
Wewe umeshobokea mwenyewe, sikiliza. Wewe umegewa jezi, umeambiwa wewe umekabidhiwa mijezi tungii, uwanja huo hapo watu wanaendelea na mechi, umeshobokea kucheza, umesema unaweza kucheza.
Nisikilize, sasa hapa mimi yule dada simjui, mimi kaniita tu hapa nimekaa, yaani mimi sasa mimi kama chawa.
Ah, basi sikiliza, mimi naomba tukatishe tu hapo, yani tunapitia shortcut. Tuge buku kwa soda hiyo.
Sasa buku ya nini? Buku ya nini? Soda yule dada akasema analipa yeye, mimi hela natolea wapi ya kulipa hizi soda unapofikiri?
Oa dingi, sikiliza, nige buku ya soda.
Tumsubiri atoke chooni analipa.
Oa dingi, yule pale mdangaji kaondoka yule pale, yule wa kukesha tu yule pale, anakesha usiku anakuja anatega mitego yake. Jana mitego imebuma, amekuja hapa asubuhi
Sasa faza nisikilize faza. Tuache masiara, tuache makuu. Chania. Mimi yule pale dada kaniita yeye hapa.
Nimemaliza operation hapo.
Tuwe mke na mume.
Nishindwe kuja kusalimia.
Sasa wewe sikiliza nikwambie, wewe yule pale umjui kama mimi ninavyomjua, hili ndio chimbo lake.
Basi yani hivyo yani.
Ushaona?
Mimi sijui siku ngapi.
Wewe leo mwanangu umechezea za mbavu afu umechezea za kutosha. Yaani wewe mwanangu umepigwa KO ya hatari.
Uko poa lakini.
Ngelo buku uchekeche na 50 zako.
Ukifika kazini text.
Wewe umesema unaenda gym au?
Nisikilize kwanza, nisikilize. Bali Jesi mtoto wa mjini, mimi mwenyewe mtoto wa mjini.
Ah. Ah.
Pateni nazijua, pateni nazielewa. Wewe tulia, mimi nitamtafuta. Na
Kwa hiyo we. Faza njoo. Faza ete buku la soda. Faza ete buku la soda.
Fanya, nisikilize.
Faza mimi nakupiga na chupa.
Mimi yule simjui.
Je, Faza mimi nakuoa.
Silipi.
Nakuoa.
Tunaoana.
Faza.
Nisikilize, wewe unifanye chochote mimi mwenyewe namba.
Faza. Au sio?
Bora usilete serengeti wewe.
Acha tamaa wewe na uzee wako huo. Unakuja unasobokea watu tu.
Wewe tabia yako nishaijua, unaonga soda ili upate mzigo upati.
Na wewe mwenyewe tulikuwa tunakula mzigo.